Ndugu zetu wa Mount Kenya, sisi Waluhya, I beg you, umoja ni kitu ngumu sana sana. 2002, that is over 22 years ago, is the last time Michael Kijana Wamalwa alifaulu kutuweka pamoja. Na kwa sababu Mheshimiwa Ruto kupitia na urafiki yake na Prime Minister Raila Odinga, by happenstance it has made it possible Waluhya sasa kuli halala vana beru, whether I'll be there or I'll not be there, 2027 musigawane tena, let us move together the way Michael Kijana Wamalwa wanted. Ndugu zetu kutoka Mount Kenya, ninamuomba mjiadhari, yule mwenye anataka kutembea na nyinyi amfundishe kwamba mgawane, kwa sababu kuna kitu fulani yenye mkiangalia nambari zetu kama Waluhya katika serikali ya President Ruto tunaweza mnyang'anya. It's not true. We want to support the president aweke Kenya pamoja, Wakikuyu wapate, Waluhya wapate, nyumba zote za Kenya zipate. Vana beru, I stand here with maximum respect kwa sababu ninajua ndani yenu kuna wengi ambao walichangia serikali kuundwa, na maana ya serikali siyo campaign every weekend, it is development. Your Excellency, vile Mheshimiwa Lugari amesema na kushukuru maneno ya sugar bill, ni ukweli. Ndani ya hii sheria mpya, Your Excellency, umeweka kitu ambayo inaitwa Sugar Development Fund. Sasa pesa yenye ulikuwa unapeleka kwa mafactories Wahindi wanagawana na directors, itakuwa ikienda kwa hiyo fund na itasaidia wakulima wetu ndio waanzishe upya farmers outgrowers organizations. Asante sana, Your Excellency. Our roads will be fixed. The counties, not the counties, the millers will be able to do our roads. Your Excellency, hapo ndani hiyo sheria umeweka uwepo wa the Sugar Research and Training Institute. Vile unajua sisi ndio wenye sukari. Hii college mpya yenye inatoka kwa hiyo sheria, Your Excellency, uhakikishe kwamba hiyo college ijengwe hapa Kakamega, wenye kufanya kazi wawe watoto wa watu ambao wanapanda miwa na the sugar economy to vibrate around this institute in our county. Your Excellency, hapa penye nimesimama, hapa ndio nyumbani kwa msomi marehemu Profesa Eshiwani. Hapa na wewe ulijua Eshiwani. Wakati nilikuwa nakusubiri, nilienda nikakaa kunywa chai kwa Ibukambuli Secondary School penye ulitua. Your Excellency, 640 children, believe it or not, wanasoma hapo and there is no library. The principal has given me a bills of quantity BQ ya only 15 million. Your Excellency, naomba nikupatie through your permanent secretary, unipatie 15 million tujenge hii library hapa. I want our children to go where the other children of Kenya go. Finally, Your Excellency, wakati utakuwa ukiondoka, pitia kama unaenda Sugoi, you will overfly Mushiangubu alluvial gold mining site. You will go into Bushiangala, you will go into Isolo, you will go to Malinya, you will go to Liranda. We are a world of gold. Tafadhali, tafadhali, ili tusaidie watu wa gold mining, umwamuru, one minute, you are my brother, umwamuru waziri wako wa mining aje afanye kazi na sisi. Kitu yenye tunaomba ni kitu moja tu, wawekezaji wasije hapa na porojo ya gold exploration, wakuje hapa Na mining license. The people who are currently there wanabeba gold usiku, they are actually doing gold smuggling. They are not doing gold mining. We want them to be here, but with proper licenses so that we can all benefit. Finally, Your Excellency, waheshimiwa ambayo ni vijana wamekuomba maneno ya Musalia Mudavadi, unaweza kuwa hujaishikilia vizuri. Vile wamesema amechoka kupanda ndege, unaweza toka ukafikiri walio wanasema umwachishe kazi. Ah, ah, hapana. No. We want Your Excellency, with your pleasure, Honorable Musalia to continue as a minister in your cabinet. However, wakati uliamua kwamba umtengeneze acting minister for internal security, sasa umeenda safari mzuri, toa yeye kwa maneno ya foreign, weka yeye kwa internal security. Hiyo ndio wizara yenye sisi tunajitaka sifa yetu hiyo, vile Burudi Nabwera alilinda Kenya akiwa minister for internal security wa Daniel Moi. Mheshimiwa Mudavadi, kazi ndio hiyo, mimi nimekuombea. Vana veru mubolere mbuli khumubora mwana weru Wycliffe uli bakochi wanje. There is a problem in Butere constituency, in Mumias West constituency na hapa Khwisero. Watu wanaingiliwa na wanauawa. Last month we buried two brothers in Marama. This month we've buried six people in Butere, wawili wakiwa village elders na wanne mmoja akiwa watchman, wote waliuawa. And Your Excellency Mheshimiwa Musalia Mudavadi, you are His Excellency because you are Vice President. Your Excellency, the sad thing is that the corruption in the system has allowed two chiefs, chiefs wawili wenye mmoja wao alisaidia vijana wenye waliua kuenda na ng'ombe yenye ilianza utata kuendelea kuwa katika ofisi. So a chief aiding cattle rustling is allowed to be in office as our women and their husbands get attacked and their husbands die. Another chief has been involved in a matter of murder. Again, he is in office. Your Excellency Mudavadi, hiyo ndio kazi utaanza nayo hapa. Wale machiefs wa kwenda kabisa. Polisi wote ambao they are aiding this wakwenda mahali ingine, hatuwataki hapa Kakamega. We want a clean place where our people can do work. Bana beru murioko. Hosana ko Yesu nasena ko Lwanda. Nasena ko Yesu nasena ko Lwanda so. Thank you. Ndugu zangu ambao mko hapa, mkifika nyumbani muambie mtu mwenye aliyemtuma kwamba Khalwale ndiye atakuwa governor wa Kakamega in 2027.
Aya. Aya, aya, aya. Tunyamaze. Nimesema kwamba kama unaheshimu Mungu, kama unaheshimu Mungu, heshimu kanisa la Mungu. Mahali tuko hapa ni kanisa la nani? Siasa tutakutana huko nje. Na tutapanga mikutano yetu ya siasa, tutakutana huko nje tuongee.